Na mtazamaji, tunaendelea na mada yetu hapa nikiwa na ndugu zangu hapa studioni, na pia nao wameleta mjadala wa kutaka kutushambulia sisi kama wanahabari, akikwambia kwamba ukiotesha kidole kimoja vinne vinakuotesha wewe. Kwa hiyo nafikiri kibarua ni nyinyi mkatofautishe. Daktari Miskellah kwa anasema, Rashidi, wajua kuna daktari bandia, kuna daktari na kuna wahuni tu hao ambao wanatekeleza uhuni, lakini kwa sababu wako chini ya mwamvuli wa udaktari, sisi tutawaita madaktari bandia mpaka siku ambapo mtahakikisha huduma zinatolewa na madaktari na wale bandia wako pale. Lakini nakukaribisha katika studio zetu Daktari Miskellah. Nafikiri ni swala ambalo linatia doa taaluma kusema la ukweli, na ni swala ambalo najua kama nyinyi kama madaktari pia linawafanya wananchi wanaanza kutokuwa na imani ya kujua, je, ninapomkuta Daktari Miskellah sitaki kumuita bandia, je, ndio huyu daktari ama niko mikononi mwa yule ambaye ni bandia? Tunafanyaje hapo wakati ukitembea katika nyumba unasikia mtu anakuambia huyu mtoto alikuwa akitembea vizuri, lakini sasa hivi mguu wake uko hivi, ni mlemavu kwa sababu alitibiwa na Rashidi ambaye alikuwa tuamini ni daktari, kumbe hakuwa daktari. Kuna jicho lake liko hivi. Kunaona kisa cha punde zaidi Kawangware, mtu ameaga dunia kwa sababu ya shida ya jino. Hii tunafanyaje hii? Karne hii hatuwezi kuwa tunapitia mambo kama haya.
Asante sana Rashid kwa kunialika hapa kwa mjadala. Ni vizuri sana Wakenya wajue kwamba afya ni kitu muhimu sana, na unapofika pale hospitalini ama kliniki unaamini kwamba serikali imefanya ipasavyo ili wale wanaofanya kazi pale watu wamehitimu. Kwa mfano mimi nikipanda ndege na amini kwamba watu ako na pilot ako na leseni, amesomeshwa ya kutosha na anafaa kwa pale. Ni ile trust niko na, hata you don't, si lazima hata nimuone. Mimi naingia tu na kiti nikijua kwamba nikitoka hapa Nairobi nitafika Kisumu. Pia ukipanda ile gari unajua kwamba huyu jamaa labda ako na leseni atakufikisha vizuri. Na ndio hiyo trust tunaona pale wagonjwa wanapofika hospitali wanaamini kwamba yule anayemwona pale ni mtu ambaye amehitimu vilivyo. Huwezi kuwa kama mgonjwa aanze kuitisha kwamba nionyeshe degree yako, nionyeshe leseni yako. Una assume kwamba kwa maana ameifungua waziwazi pale katika barabara katika ile estate, serikali imefanya vipasavyo, lakini serikali kidogo imetuangusha. Na kwanza inaanza kwamba ile regulatory bodies, kwa mfano KMPDC, ya ile the body inafaa kuwa inaangazia mambo ya leseni, mambo ya kufuatilia inspections and all that, bado ni kidogo serikali haijawapatia pesa ama rasilimali ya kutosha. Kwa mfano KMPDC walikuwa wamefungua ofisi katika kaunti zote hapa nchini, walikuwa wamedevolve kila mahali na walikuwa wameanza kuandika watu kazi ili wakuwe karibu na wananchi, sio tu kwa inspection, na pia kwamba unapopata taabu pale hospitalini ama uko na complaint yoyote unaweza enda pale karibu na weke ile report. Si lazima kila mtu akuje hapa Nairobi. Lakini kuna budget cut ilifanywa kwa parastatals zote hapa nchini, 30% ilikuwa katika level 6 hospitals, hata KMPDC wakakatwa hiyo pesa na ikabidi wamefunga zile ofisi zao nyanjani, ikabidi ile program yao ya kurecruit inspectors wakakatiza. Hapa Nairobi juzi umesikia CEO wa KMPDC wakasema kwamba city ama jiji la watu milioni 7 iko na inspectors watatu peke yake. That's a drop in the ocean. Yeah? Leo hii hapa Kenya ukiangalia pale jinsi mtu akitaka kufungua biashara, mmoja akifungua biashara ya kuuza pombe, kando yake mtu anafungua biashara ya kuuza dawa, next ni mtu amefungua kliniki. Ni kama imekuwa biashara sasa. Na healthcare ikishakuwa biashara, then lazima ikuwe na tight regulation. Na hapa ndio shida inakuwa. Ya pili ni kwamba wale viongozi wetu serikalini wanafaa kuhakikisha kwamba Wakenya wanaenda hospitali za serikali, public hospitals, na zinajulikana na wanaandika watu waziwazi, watu wamesomea. Lakini unaona kwamba kidogo unapo underfund public healthcare, unapokosa kuajiri watu kazini, unapokosa kununua madawa, unapokosa kuweka vifaa, Wakenya wanaona wachukue shortcut, wanaona badala ya kukuja Kenyatta ama Mbagathi ama Mutuini nikae siku mzima huko, wacha niende hapa kwa estate hapa kliniki nipate tiba ya haraka. Lakini huko sasa control katika private clinics, private hospitals hakuna. Wakenya hawaendi private wako na pesa, waenda kwa sababu services in public hospitals kidogo imeanguka. Na hata wenye wanakufungua hizi biashara za kliniki hawafungui kwa sababu ni wachoyo ama they are greedy. Hapana, they are trying to fill a gap. Wanaona pale kuna pengo mahali katika healthcare delivery services. So lazima tuhakikishe kwamba tume avail rasilimali ya kutosha for the public hospitals na pia tume avail resources za kutosha kwa regulatory bodies. Na nikimalizia ni kwamba na hata hawa bodies Personally najua ndugu yangu labda hatakubaliana na mimi. Hii hoja ya kwamba madaktari wako na bodi yao tofauti, nesi wako na bodi yao tofauti, clinical officers wako na bodi yao tofauti, laboratory officers, mgonjwa ni mmoja, mwili ni mmoja. Kwa nini kila daktari akuja afanye yake nusu, nesi akuja yake nusu? I can't be a very good doctor. Lakini labda ile nesi nimefanya naye hana leseni. Ama laboratory officer pale nimetuma ili damu iende ipimwe, haja hana leseni. Mimi sitajua. Ama ile mtu umetuma pigwe picha x-ray ama ultrasound, ile mwenye ameifanya hajaisomea, amenipatia ripoti mbovu. Yani nimetumia hiyo ripoti mbovu kufanya diagnosis mbovu na kutibu, unaelewa? So as KMPDU tumesema kila siku lazima tukuwe na council moja ya kuregulate medicine, then tukuwe na departments tofauti chini yake. Kuna nursing department, clinicians department, doctors department, laboratories. Then kama kuna jambo wanafanya hiyo joint inspection pamoja. Kama kuna kesi wanakaa pamoja. Sio leo hii ukienda kuguza nurse unaambia hapana, hii ni nursing council, usiguze wetu. Ukiguza
Mahitaji kila mtu mahitaji yake tofauti, shida zao ni tofauti, ilhali wote wana
Tofauti. Yes. So labda KMPDC ikifanya vibaya, nesi pia wanalaaniwa, ama nesi wakifanya, unaelewa, we must have ni serikali moja, lazima tufanye hivyo. Na pia training, pia hilo jambo nimeona imeangazia juzi. Unajua kuna cadres tofauti tofauti hapa nchini. Tunajua kwamba hospitali kuna nasi, kuna lab, kuna clinician and all that, kila mtu ana role yake. Lakini kidogo tangu kuna wakati Commission of Higher Education walienda kotini wakapeleka regulatory bodies kama KMPDC koti, wakisema kwamba KMPDC haifai kusimamia mambo ya training, kwamba hiyo ni yao kama Commission of Higher Education. Na ile makosa walifanya hivyo kwamba now the regulator has very very little say in the training. What was the problem? Kwamba sasa leo hii unasikia mtu ameleta kada yake hujui ni gani. Kama juzi naona kuna sijui nursing care assistant. Katika kada ya serikali there's nothing like a nursing care assistant. Kuna nursing certificate, kuna nursing diploma. Lakini mtu anaona kwamba kuna gap, anaenda pale Commission of Higher Education of TVETA, wanapewa leseni, wanaanza kutrain. Juzi naona is it JKUAT ati wana train bachelors in ophthalmology. Hakuna course kama hiyo hapa, hakuna kada kama hiyo hapa nchini. Lakini because the regulatory bodies na training institutions hawajaambatana pamoja, unaona hivi. Na as employers, nikifungua kliniki kama mimi ni mwanabiashara nimefungua hospitali, naona kwamba nurse anataka nimlipe 50,000 na hii nursing care assistant amesoma 6 months anataka 20,000. So of course nitaendea huyu nursing care assistant, lakini mgonjwa yeye akiona mtu amevaa nguo nyeupe nini, anajua huyu ni nesi. Sasa hizo amedungwa dawa vibaya, machanjo vibaya, mtoto atembei vizuri. So mambo ya training pia lazima iambatane na mambo ya regulation. Hivyo ndio tutazuia mambo ya ulaghai katika sekta ya afya.
Na inaonekana kwamba kuna mambo mengi ambayo kama unavyozungumza naona Peter sasa anataka kuchangia kwa moja, na labda kwa dakika moja kama nielekee sehemu nyingine. Najua ni swala la kuhakikisha kwamba tunaleta hii mamvuli yote, wale kwenye maabara au kwenye kliniki au manesi, madaktari wote tuwe chini ya mwamvuli mmoja. Ndio pendekezo lake, naamini hilo litakuwa suluhisho. Unazungumzaje?
Ni pendekezo lilikuwa
tusiwe na nini, tutafute jina lingine tuweke hapo katikati.
Sisi kabisa hatukubali na tuko na shida, na ile shida iliyopo haitaweza kutatua. Shida yetu ni ufisadi katika hizi.
Ani Peter, amkubali kwa nini?
Hatukubali kwa sababu haileti suluhu ya ile shida ipo. Ile shida iko kwa hizi regulatory bodies, moja ni ufisadi. Unapata wafisadi pale ndani ambao wanaenda labda kuhakikisha kuna zile register.
Nataka ushikilie hapo Bwana Peterson Wachira, atakuja tuzungumze kwa kirefu zaidi, lakini kwa